Chombo cha China cha mwezini kimerudi duniani kikiwa na sampuli za kwanza kabisa kutoka upande wa mwezi ambao haujawahi kuchunguzwa. Chombo hicho cha Chang'e 6 kilitua katika jangwa la Mongolia siku ya Jumanne baada ya safari ya karibu miezi miwili ambayo ilikuwa na hatari nyingi, vyombo vya habari vya serikali vinaripoti. Wanasayansi walikuwa wanakisubiri kwa hamu chombo hicho kwa kuwa sampuli hizo zinaweza kujibu maswali muhimu kuhusu jinsi sayari zinavyoundwa. China ni nchi pekee ambayo imetua kwenye upande wa mbali wa mwezi, ikiwa imeshafanya hivyo hapo awali mwaka 2019. Upande huo wa mbali ni mgumu kufikiwa kutokana na umbali wake na eneo lake lenye mashimo makubwa na sehemu chache tambarare. Chang'e 6 kilirushwa kutoka kituo cha anga mwanzoni mwa Mei na kikafanikiwa kutua kwenye shimo karibu na nchi ya kusini ya mwezi wiki chache baadaye. Chombo hicho kilitumia drill na mkono wa robot kuchota udongo na mawe, kupiga picha za uso wa mwezi na kusimika bendera ya China. Beijing imewekeza rasilimali kubwa katika mpango wake wa anga katika muongo mmoja uliopita kwa juhudi za kuifikia Marekani na Urusi.
Get in the know, come on and get with us. We've